Jamani, tuko mji wa Geita. Mji wa Geita una mahitaji yake kwa siku ni lita milioni 18.5. Sasa hivi kwa vyanzo vilivyopo kupitia mtambo wa zamani hapo unapata lita kama milioni 5 ukijumlisha na mtaani na kama milioni 7. Sasa mkandarasi alipewa kazi miezi 6 au amekamilisha mwezi Juni. Hapo alipo hadai kishalipa pesa yake yote, lakini kazi imechelewa. Sasa Frank ameongezea muda mpaka mwezi wa 8 ambao ni tarehe 24, kwa bado siku 4, na sidhani kama atamaliza, maana mnaona kazi ilivyokuwa bado kubwa. Maelekezo Frank, huyu bwana amalize kazi. Mji wa Geita sasa hivi unatoa maji kwa mgao wa masaa 14 mpaka 12. Sasa huyu akimaliza haya maji, huu mradi, maanake masaa mgao yatapungua kutoka 14 mpaka masaa 10 au masaa 9, wakati serikali tunamalizia mradi wa miji 28 ambao bado tutauona. Sasa ule mradi ni mkubwa, ukikamilika ule mradi maanake Geita changamoto ambayo itakuwa imekwisha. Maana pale kuna design lita milioni 40 kwa siku. Kwa hiyo kwa muda huu wakati tuko tunapambana mradi ambao una miaka miwili na nusu mitatu ijayo, lazima tufike mahali tupatie wananchi maji. Kwa hiyo mimi sijaridhika na majibu ya mkandarasi. Kimsingi tuanze utaratibu wa kuwakata LD. Hii kwa compromise hii inatuchelewesha, sababu mimi nimemsikia na majibu ya msingi, singi mambo ambayo yameshapita na wakati, vyeti ameshapata, si ndio? Kwa hiyo hana sababu. Umempa mpaka mwezi wa 8 tarehe
Mpaka mwezi wa 8 tarehe 17.
17, ni kuombe amalize kazi. Afanye kazi usiku na mchana, bado yuko nyuma sana. Akisha anamaliza. Akimaliza muda wake ukiisha, kabla kazi haijaisha, anazidi kumkata LD kwa siku 100. Baada ya siku 100 chukueni bank guarantee. Tusianze kuwa na compromise na wakandarasi, sababu wananchi wanapata shida ya maji. Kwa mimi nadhani tuweke hivyo sawa. Kwa hiyo Frank uwe tough. Otherwise hawa jamaa watatuchelewesha sana. Sasa changamoto wahandisi wetu wengi hapo huwa wanakuwa kidogo wanakuwa na huruma. Ndio maana ukuta tunasumbuana sana masuala extension extension. Sasa extension inafanyika endapo tu kuna sababu ya msingi ilitokea, aidha upande wa mkandarasi au upande wa mwajiri, kwamba katika mazingira haya sasa kwa hiyo tufanye extension. Lakini katika hili extension hamna, sababu mradi ni wa miezi 6, mradi mdogo, na lengo la huu mradi ni kupelekea wananchi kuongeza huduma ya maji kwa lita milioni 3 kwa siku, ambayo ikipatikana Geita inakuwa iko vizuri kwa kipindi hiki ambacho serikali inajenga mradi wa miji 28. Nimewaelekeza meneja wa RUWASA mkoa, mkurugenzi wa mamlaka ya Geita. Hii miradi wao ndio principal supervisors, kwa sababu kwa mfano huu miji 28 ukikamilika, vijiji 13 vitapata maji ambavyo viko chini ya RUWASA, na kata zaidi ya 13 zitapata maji ya uhakika Geita mjini. Sasa hivi wanapata maji kwenye chanzo pale Jijem, lakini sasa haya ni maji ya uhakika yametoka ziwani na hayana changamoto yote. Kwa maana kwamba end user ni wao. Sasa hivi sisi tutawachaji wao kwa maana ya kusupervise, kutupa taarifa na kinachoendelea. Ile kasumba iliyokuwepo zamani kwamba wizara inasimamia moja kwa moja, hapana. Wao ndio beneficiary kwa niaba ya serikali, lakini pia wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo nimeshawaelekeza kwamba sasa hii miradi waisimamie wenyewe kwa nguvu zote. Wizara ipo kama monitoring and evaluation, lakini wao ndio kwenye ground.
Majina yangu naitwa Kenneth Sindiro, ni Operations Manager wa kampuni ya Gipo. Alikuwepo mheshimiwa hapa na maelezo tumeyatoa, lakini in detail zaidi watu ambao ndo wametupa mradi ambao ni GEUWASA, tuna mawasiliano nao muda wote na wanafahamu kila hatua ya mradi inavyokwenda. Kuna nyakati nyingine mradi umesimama sio kwa sababu ya mkandarasi. Agizo alilolitoa mkuu, na uhakika tutakamilisha kwa muda ambao tumepewa huo wa mwezi wa 8 tarehe 17 kazi itakamilika.